Dalili za tauhidi na kuonyesha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ilikuwa ni siku yetu kuanzia aya ya 4 mpaka jana aya ya 9. Sawa sawa. Leo tutaanzia aya ya 10, nazo anasema ya 10 mpaka ya 14. Hizi zinaelezea kuthibitisha kufufuliwa, kwamba tutaishi, tutakufa na tutafufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kidogo tutaona matokeo na hali ya waliokataa wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi, makafiri watakuwa na hali gani? Sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qalu a idha dhalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Ndio eh? Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wa dhuqu adhabal khuldi bima kuntum ta'malun.
Sawa sawa, Rasti.
Sadaqallahu alazim. Baada Mwenyezi Mungu kutuonyesha uwezo wake jana katika vipengele kwamba yeye Mungu ndio ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo humo. Sawa eh? Sawa sawa. Na yeye Mungu ndio anaendesha mambo ya duniani, mbinguni na ardhini, kisha yanapanda kwake. Sawa. Na yeye Mungu ndio mjuzi wa ghaib na mambo ya dhahiri, na yeye Mwenyezi Mungu ndio aliyokiumba kila kitu akakifanya vizuri, kisha akaanza kumuumba mwanadamu kwa udongo, kisha akaufanya kizazi chake kutokana na manii, kisha akamuumba sawasawa, akampa masikio, macho na akili. Sawa. Leo anasema baada ya yote hayo, mushriki wa Maka wamekubali kwamba hayo kayafanya nani? Mwenyezi Mungu kaumba mbingu na ardhi, yeye ndo anaendesha mambo, yeye ndo katuumba sisi, yeye ndo katupa masikio, katupa macho, katupa akili, yeye kadha wa kadha wa kadha.
Lakini mushkeli wao ikawa kwamba hivi tukifa tutafufuliwa? Sawa, tumekubali hayo mengine yote. Tatizo likaja kwenye kufufuliwa na kulipwa. Tumeelewana eh? Tuulizane, ni tatizo si tatizo hilo? Sasa aya za leo zinaanzisha kwamba hilo sio tatizo bwana. Tumeelewana eh? Hilo sio, kwa Mungu hakuna kubwa. Alafu kukirudisha kitu ni rahisi kuliko kukianza. Kuanza kitu ni ndo kazi. Kitu hakikuwepo kisha ukakivumbua kikawepo, huko ndo kwenye kazi. Lakini kilikuwepo alafu kikawa nini ukakirudisha tena, ni rahisi sana. Leo katika darasa yetu ya Kariakoo mchana tumesoma habari ya Zakaria. Umeelewa? Alif kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayba. Sawa. Akafikia pahala akasema, nipe mtoto atakayenirithi kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu akamwambia utampata mtoto. Akasema nampataje mtoto, nishazeeka na mke wangu ni tasa. Akaambia jambo dogo, mimi nilikuumba wewe ukuwepo, wewe si nishaanza kukuumba na hukuwepo. Sasa kwa nini ukushangaa kwamba niliweza kukuumba ukuwepo? Huwa alayya hayy, ni jambo jepesi kwangu ukuwepo nikakuumba. Kwa hiyo nitashindwa kukupa mtoto wakati ushakuwepo? Nitakupa mtoto na jina lake anaitwa Yahya, atakurithi wewe na atawarithi wazee wako. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo miongoni mwa picha na sura kama hiyo ndio aya tunazotaka kuzisoma leo kiufupi. Waqalu, na walisema, aidha dhalalna fil ardi, hivi tutakapopotea ardhini baada ya kufa. Tutakapopotea ardhini baada ya kufa. Mtu akifa anazikwa ardhini, kisha anaoza, akishaoza anakauka, akishakauka anachakafuka. Umeona hizo ngazi za? Unatiwa ardhini na maji maji yako, alafu unavimba, unaoza. Ila wale wachache ambao Mwenyezi Mungu amewakitari. Kuna watu wanaingia ardhini, ardhi haiwatafuni, hawaozi, hawafanyi chochote, wanakuwa kama wamezikwa leo, hata wakikaa miaka 100. Mungu atujalie katika hao. Lakini kuna wengine kabla hawajazikwa washaoza,